Kwisha zinduliwa na huyu ndio mtu wa kwanza kununua jezi hizi na ameweka rekodi hiyo ya kuwa mtu wa kwanza kununua jezi hizi. Nataka kusikia kutoka kwake, tupate maneno kusikia kutoka kwake namna ambavyo ameweka rekodi. Vipi ndugu yangu, uko vizuri?
Bwana, mimi najisikia vizuri, niko vyema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elias Jackson.
Umekuwa mtu wa kwanza kununua jezi hizi.
Ya, mimi najisikia faraja sana kuwa mtu wa kwanza kununua jezi hizi kwa sababu Yanga ameshawahi kutoa jezi ya bora katika bara la Afrika. Sasa tunakoelekea ni duniani.
Jezi bora duniani.
Jezi bora duniani kwa sababu hata ukitazama material yake sio kama yale ya wenzetu ambao kwa hiyo ni material bora, ni material bora kabisa ambayo haijawahi kutokea.
Zitoe, toa moja kwanza. Toa. Leta nikushikie.
Hebu nishikie kwanza, uzu ni huu mwanangu, umeona? Ya, huu ndo uzu wenyewe ambao yani atoki mtu kwa kweli najisikia faraja sana.
Uzi wenyewe, umeona watu wanashangilia kule.
Na umwambie Ngowi ninachomuomba asifanye hivyo, anaumiza upande wa pili.
Unajisikia faraja sana. Pia za biashara.
Ngowi moja kwa moja peponi. Umeona kitu hiki hapa? Ni kitu ambacho sio material yake sio ya kawaida, ambaye amepimwa na TBS amethibitisha katika haya.
Baba, wewe umenunua jezi tatu.
Umeona? Ya.
Moja ya nani, moja ya nani, moja au zote zako?
Baba, hiyo siri ya kambi unajua. Siri ya kambi kwa sababu watu
Unaweza ukaingia nazo ukatoka nazo ukabadilisha.
ukaleta matatizo nyumbani. Ambia mbona amenunua tatu kula afu kuja na mbili.
Tuna jambo letu.
Tuna jambo letu.
Wewe unachukua jezi gani hapo?
Mimi nachukua njano. Njano mimi ile.
Njano ndio umeielewa sana.
Njano nyama sana. Ile njano. Ile njano nyama sana. Ile sana ile.
Nakuja.
Ile jezi ya njano, jezi ya ushindi. Ile tunampasua mtu.
Jezi ya ushindi. Ile ndio jezi ya ushindi.
Ile tunashindia kule. Ile njano si ndo nje. Ile tunampasulia mtu kule kule.
Kule kule.
Kule kule sasa.
Bwana
Sheria Ngowi kule aliko akae kwenye kiyoyozi masaa 24 bila bila kutoka kwanza. Sheria Ngowi apewe maua yake.
apema akae kwenye kiyoyozi.
Respect. Mimi sasa hivi nataka kuchukua jezi, mke wangu ananiambiaje? Siandai chakula mpaka ulete jezi mpya ya kimataifa. Ndio hizi hapa hela. Nanunua jezi pia tatu. Pia tatu nachukua.
Unanunua zote.
Nachukua tatu zote.
Ya nyumbani ya ugenini na ile ya tatu.
Na mke wangu naye namchukulia zote.
Mzee wangu shikamoo.
Marhaba, mambo vipi?
Umeshika jezi unatabasamu, una raha.
Hatari vibaya mno.
Oho.
Huyu Sheria Ngowi anatisha.
Niambie baba.
Huyu bwana anatisha.
Umeshika uzi wenyewe huu.
Yaani kwa kweli nimeshika alafu siamini.
Si uamini kama bado unao mkononi.
Siamini kama bado ninao.
Oho.
Material nzuri, kitambaa kizuri, jezi inang'aa, rangi nzuri, yani fantastic.
Rangi nzuri. Fantastic.
Yanga tunatisha.
Hebu ongea, hebu zungumza tena. Wananchi na kiini mataifa tunaongea na kizungu.
Wananchi
The jersey is fantastic.
fantastic. Sana sana. Wananchi tuje tuchukue kitu cha hatari.
Tuje. Kipi kimekuvutia kwenye uzi huu? Naona mpaka watu bado wanakagua kagua.
Kwa kweli ni ubunifu, colored na material.
Material yenyewe kabisa.
Material inatisha sana kwa kweli, kwa kweli. Yaani send off, sijui shughuli yoyote unapiga tu, hauna tatizo.
Zimewahi Hii jezi ukiivaa kwanza, mtoko wako kwanza utakwenda wapi?
Huyu bwana mtoko wangu wa kwanza anaenda kutesa kwanza Dodoma kwanza.
Makao makuu.
Makao makuu, nakutesa kwanza makao makuu.
Unaenda kutesa kwanza, nimeipata.
Nimeipata. Kwanza Dodoma.
Zungumza na watu wa Dodoma.
Kwa kweli watu wa Dodoma, hii kitu niko hapa klabuni nawakilisha wanayanga wenzangu wa Dodoma. Kwa kweli uzi mzuri. Nakuja nao Dodoma kesho, fantastic uzi, mtakuja kushuhudia.
Fantastic.
Na mliokopo Dodoma, sisi wengine tuko Dar es Salaam, tutumieni, tuko klabuni hapo tuchukue uzi tuwaletee Dodoma.
Au sio?
Jezi inatisha.
Bwana, kila la heri ndugu yangu.
Pamoja sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana. Asante.
Baba, umependeza kwanza.
Niambie mwanangu. Sana. Mambo ya Shelingo.
Niambie baada ya kuiona jezi hii.
Ah, jezi nzuri. Jezi nzuri.
Kipi kimekuvutia hapa?
Kimenivutia haswa material ya jezi.
Material, kitambaa cha jezi.
Kitambaa cha jezi hatujawahi kukosea.
Oho.
Hatujawahi kukosea.
Wewe umenunua jezi, umeivaa kabisa.
Kabisa ni.
Ukutaka kubadilisha hii ya ndani hii, sasa anaivalia kwa juu.
Cha kwanza kuvaa kwanza, je, imekutosha? Imekukaa vizuri?
Imekupendeza? Na uzuri wa hizi jezi hata kama una kitambi kidogo
Imekupendeza? Hizi bana, hizi kama unaenda hata ukweni, baba mkwe anakwambia karibu mkwe wangu, anatoka kwenye kile kiti chake anakupisha wewe. Anakupisha wewe.
Baba mkwe anatoka kwenye kiti anakwambia kaa.
Anakupisha mkwe, karibu, karibu.
Karibu, si una jezi ya Yanga?
Una jezi ya Yanga, sio jezi ya Wanga.
Si umependeza?
Mabingwa wa kihistoria.
Okay.
Mabingwa wa kihistoria.
Niambie kipi kingine ambacho kimekuvutia? Umeniambia kitambaa kizuri. Vipi kala, vipi nakshi nakshi hizi?
Kala nzuri. Kala yetu nzuri. Yani mbunifu, tumpe maua yake.
Mbunifu. Akili ilikaa kwanza ikatulia.
Akili, hakuna rastafara. Hakuna rasta, hakuna rastafara yani.
Neno moja kwa Sheria Ngowi.
Bwana Mungu aendelee kumweka, asirubuniwe na watu wote, abaki ndani ya klabu ya Yanga tu.
Aendelee kutengeneza jezi za Yanga tu. Bana, nikutakia kila la heri.
Pamoja sana.
Shukrani. Kamanda, vipi?
Mambo mazuri ndugu yangu. Hatari hatari.
Unazo zote tatu.
Huyu Sheria Ngowi akipania, I say. Hivi kwa nini mtaa wa jirani hawaji kujifunza hapa? Angalia hii creativity. Wenzetu wanachanganya rangi.
Hebu rudia kwanza neno creative. Angalia hii.
Angalia neno creativity, alafu wenzetu wanafanya color mixing, wanachanganya rangi, sisi tunabuni. Angalia ubunifu uliotumika. Wenzetu wanatengeneza tu rangi. Theory ya form 3 wanachanganya rangi inatokea rangi hii. Ta ta ta. Sheria Ngowi maua makubwa sana apewe.
Watu wamekaa wameumiza kichwa. Sheria Ngowi.
Apewe Sheria Ngowi.
Baba, umevaa hii kit nyeusi.
Hii kiti nyeusi, yani nilikuwa nachanganyikiwa muda ule zinazinduliwa. Nilikuwa sijui, nakuwa confused. Nichukue njano, nichukue nyeusi, nichukue gold. I say, yani unachanganyikiwa.
Changanyikiwa.
Hatimaye nimepata zote tatu. Of course na marafiki zangu ambao wako mbali na waagizishia mzigo. Huyu Sheria Ngowi kokote natamani nimuone siku nimpe hata mkono. I say,
Njoo kwenye uzi huu hapa. Huu vipi baba huu?
I say, muda ule unatoka, huu ndo wa kwanza kutoka wa kijani. Nawaambia wenzangu jamani, uzi ndo huu. Dakika kama kadhaa ukatoka huu.
Huu hapa huu.
Nawaambia wenzangu uzi ndo huu. Dakika nyingine ikatoka hii. Basi nikachukua hii. I say.
Baba, ongea na wananchi.
Nawapa hongera sana wananchi. Na huu uzi nitautinga tarehe 26.
Uzi tumepata.
Ninavyokuambia hapa, nikitoka hapa napitia sehemu ya pili naenda kumalizia tiketi kabisa.
Tiketi.
Hii hapa tarehe 26, uzi mkali, tunashinda magoli mengi, Dube Day, afu ala tulingi.
Wananchi wanaselfika, wanapiga picha na jezi zao mpya kabisa. Ndugu yangu, mambo vipi? Tupige wote kwanza.
Ase safi kabisa, fresh kabisa, niko poa kabisa yani.
Uko poa?
Yeah.
Weka sasa pembeni ngoma tuweze kuzungumza hapa.
Ndio. Okay, karibu sana.
Umevaa uzi huu hapa, umetoka kununua sasa hivi, unajisikia vipi?
Najisikia raha mstarehe. Uzi nimeusubiri toka asubuhi, sijapata chai wala nini, lakini baada ya kupata uzi nikauvaa, nasikia nimeshiba kabisa yani.
Umeshiba kabisa. Ukivaa huu uzi njaa pia inapotea.
Kabisa, ndio najisikia niko fresh kabisa mwana.
Umekula uzi wa green huu, lakini upo pia uzi mweusi na una uchumu.
Ndio.
Hebu uchumu tena, wananchi wanachumu na jezi.
Unajua nini? Hii nembo yenyewe kwanza, nimesikia ukibandua kidogo, ukibandua ndani yake kuna chembe chembe za Arsenal, Madrid, Barcelona, yaani pila lake lilomo humu hivi. Kwa ndio maana tunaburudika nayo, ipo humu.
Kuna siri imejificha huu.
Ndio.
Uzuri wa jezi hizi za msimu huu tumededicate kwa Kitwana Manara, miongoni mwa raia wa Tanzania ambao wameipeleka Yanga katika hatua nzuri kabisa, michuano ya kimataifa 1969. Unajisikiaje kuwa na historia hii na Yanga imeweza kutoa heshima kwa Kitwana Manara?
Najisikia raha mstarehe kabisa kwa sababu ukiongelea kina Kitwana Manara ni waasisi wa timu yetu, unaona? Kwa hiyo ni kitu cha maana sana kama umejelewesha hiki kitu.
Na uzuri hichi bwana, ushaona jezi ambayo unabandua, unabandika, unabandua, unabandika, unakiweka tena vile vile kama kilivyokuwa.
Oho, ndio raha.
Ushaona wapi?
Hatari, hatari.
Ushaona wapi?
Sijaiona hii hapa. Sije kuona.
Neno moja kwa uongozi wa Young Africans ambao umeratibu jambo hili, umeratibu kutengeneza kwa jezi hii.
Kwanza naushukuru uongozi wa Young Africa kwa sababu tunapata vitu, yani vitu vipya kila kukicha, vitu vipya, vitu vipya. Kwa hiyo hata jezi hii hapa yenyewe nahisi yani ni jezi ambayo iko safi, sijavaa kitu kama hiki. Material yake yenyewe nasikia mwilini amekaa.
Kuna joto, usikii joto?
Joto sisikii, hakuna kusuffocate, yani nasikia raha tu, ni baridi yani.
Raha.
Yeah.
Kila la heri ndugu yangu.
Asante kabisa.
Mzee wangu shikamoo.
Mara bana.
Ulikuwa unabandua afu unabandika vizuri, kinakaa kwenye shape yake kabisa.
Unabandika vizuri. Yaani hii sio mchezo sasa.
Kitwana Manara.
Ndio.
Young Africans imededicate jezi hii kwa Kitwana Manara, miongoni mwa wachezaji ambao wameipeleka Yanga katika hatua nzuri za michuano ya kimataifa 1969. Unakumbuka nini wewe? Kipi kimekukumbusha baada ya kuona hivi?
Mimi kwanza bahati nzuri nimshukuru Mwenyezi Mungu, kwenye uhai wangu niliweza kubahatika kumuona Kitwana Manara akicheza pale uwanja wa Karume pale. Yule ni mchezaji mmoja nguli ambaye tunamuita Kitwana Pupat. Alikuwa ni striker mmoja hatari sana. Yaani huyo kukutana na nyavu ni kama vile kuchuma jani tu. Yes.
Okay.
Lakini kikubwa mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru uongozi wa klabu yetu ya Young Africa chini ya Engineer Hersi pamoja na kamati yake ya utendaji kwa kutuletea hizi jezi. Kwa kweli jezi zina quality kubwa sana. Sasa hivi ni kipindi cha joto, lakini humu ndani kama vile kuna AC. Au ndo hii labda hivi ndo vidude.
Au ndo AC hii?
Mimi nafikiri ndo hii AC yenyewe hii. Kwa sababu ukibandua hapo kama unazima. Unaona ukibandika hapa basi unapata hali ya hewa nzuri sana.
Yaani ukibandua kama unazima, ukibandika unawasha.
Kama inawasha.
Zungumza na watu ambao hawajaja kuchukua jezi bado, ambao wanafikiria kuja hapa makao makuu Jangwani, utaratibu ukoje kupata jezi?
Kwanza utaratibu hapa ni mzuri. Kwa kweli ninashukuru utaratibu uko mzuri, kuna foreni, watu wamekaa katika mpangilio. Wewe tu ni pesa yako, unakuja pale unachagua size zako unazotaka, jezi zipo, lakini unatakiwa uwai. Kwa sababu hii kiti iliyotolewa sasa hivi sio nyingi sana kama vile zilivyo kwenye michezo yetu ya ligi kuu. Kwa hiyo tunaomba wanachama wapenzi wote wawai, wawai, wawai kwa sababu jezi sio nyingi sana.
Uzuri ukitoka huko hata kama ulikuwa ukisikia jua, ukivaa tu.
Ukivaa tu kuna kidude hapa kiko mbele hapo kwenye kifua. Ukifungua hivi umezima ile hali ya joto kama unavyozima AC, lakini ukikiweka hiki tayari unasikia hali ya hewa baridi kabisa.
Maisha mazuri.
Maisha mazuri kabisa.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana, nashukuru sana.
Safari wapi sasa hiyo?
Mimi sasa hivi nitoka hapa narudi zangu nyumbani Kawe. Narudi Kawe, kumsha Kawe pale nakaa. Leo sivui na nayo hii. Leo sivui na nayo mpaka kesho hivi tap.
Baba.
Asubuhi naifua vizuri, kishafua nasubiri tarehe 26 nakuja kumbwa.
Inasubiri tarehe 26. Tiketi ushachukua sasa?
Mimi tiketi kama kuchuma jani. Unaona na jamaa tayari kila kitu tushamaliza. Kama kuvua shakuvua naogopa kuoza tu hao jamaa.
Ulikuwa unapiga picha, ulikuwa unafanya nini?
Niambie, niambie, niambie. Nilikuwa napiga picha na uzi mkali wa Sumbawanga hiyo mwanangu.
Unawatumia. Unawaambia tayari nimevaa jezi.
Sumbawanga nawaambia jezi mpya imetoka. Jezi kali, jezi ya kimataifa, jezi yenye quality, yenye ubora.
Jezi yenye ubora mkubwa.
Hakika mwanangu usipopata hii jezi utajutia.
Utajutia.
Uzi mkali mno, uzi mkali mno sana.
Niambie unachojisikia hapa. Mwamba anakagua kagua pembeni kwanza, anaangalia angalia.
Hii jezi mwanangu hatari, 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 hatari na haielezeki kabisa.
Unashindwa hata kuelezea. Haielezeki.
Haielezeki, jezi iko vizuri. Jezi iko vizuri, iko
Kitambaa kinang'aa kwenye jua, naona kinang'aa, ukikaa kwenye kivuli kinang'aa, mafuta mafuta hivi.
mafuta fulani hivi, mafuta hivi. Hatari sana mwanangu.
Kinang'aa hivi. Bwana, kila la heri ndugu yangu.
Asante, nashukuru.
Tumalizie baba.
Oi oi oi.
Umebeba mbili.
Sana.
Moja ya nani, moja ya nani?
Bana, hii ya mdogo wangu.
Baba mdogo.
Kaniambia ukichukua wewe, chukua kama ya kwako unayovaa. Hataki kupishana mimi tarehe 26 tukienda, tu tumependeza pamoja.
Kila mtu ana jezi yake.
Kwa sababu nimemtumia picha akasema, mbona anachanganyikiwa? Hapa sasa hivi kanitumia muamala naenda kutoa hela narudi tena kwenye foleni.
Umu sasa, umu.
Kuna kiyoyozi, kuna kiyoyozi.
Tukae umu wananchi. Unasikia kama kuna ubaridi hivi.
Unaona kitambaa nimerudisha mfukoni, si umeona?
Leso na kamfuko, jezi inatosha.
Kwa sababu muda wote nilikuwa namna hii.
Hauwezi kutoka jasho.
Sasa hivi nimerudisha, Lakini sasa hivi hadi kofia nimevaa kwa amani.
Kabla hujaja.
Na unajua joto la Dar es Salaam lilivyo kali sana. Lakini hapa oya.
Uzuri kuna kidude hapa.
Nimewambia hata wenzangu, hichi naweza nikakitoa nikaifua, nikakiweka hichi, nikatafuta jezi nyingine nikaenda kushonea nikakiweka hii brand baba.
Kinatoka, kinarudi. Hii brand utakipotoa
Ila Sheria Ngowi nataka atafutiwe makazi yake mengine. Yaani yule mwamba katisha.
Katisha.
Katisha yule sijui anakaga si. Alafu nimemwambiaje wana Simba? Sio muibe hata mtoto wa Sheria Ngowi.
Wamchukua hata mwanae.
Yule mwanae mbona anaweza akamwambia baba nipe ujuzi kidogo tupige hela huku napo.
Wakaiba vitu bana. Bana, mwananchi mwingine huyu hapa ameshachukua jezi yake na hapa anaitazama kwanza. Ili jicho tunalotazama tunahitaji jicho raha hili.
Bwana hii Yanga la sana. Yaani huku la jezi, huku kidogo GSM na lazima nishushie kidogo.
Hebu shushia baba. Shushia, bosi kasema ukata kiu. Na bosi ndio amefaa tupendeze, eti nikushikie baba. Uko vizuri?
Bwana hii jezi bwana imenisababisha nikamtumia picha babangu akaniambia bwana hebu rudi kanichukulie mwanangu. Napanga foleni tena, hela hii hapa.
Hela hii hapa.
Babangu namchukulia 50, 10, 20, 30, 40, 50.
50 hela.
Unataka nini mwananchi umeka nyumbani? Wai mapema kwenye foleni, chukua jezi yako tarehe 26 upendeze. Unataka nini?
Unataka nini?
Tulia, njoo chukue mwananchi.
Bana, niambie kitu ambacho kimekukosha kwenye jezi.
Kwanza kama umeoa mwanamke kolo akaenda kufua jezi yako, yani hakikisha kabisa kwanza hiki unakitoa unaweka pembeni, kwa sababu anaweza akatupa.
Kabisa.
Hichi kinatoka na kurudi.
Una akili kabisa.
Eh bwana, kinatoka na kurudi mwanangu.
Bwana, anaweza akachukua kenda kwa sanda bwana.
Wanataka kukiona mwanangu? Unataka kukiona?
Leta nikuweke, leta nikuweke. Hivi, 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 hivi.
Hebu kiweke kwa. Wewe uliona wapi? Hii jezi ya Ulaya! Hii jezi ya Ulaya!
Umeona hii?
Uliona wapi?
Umeona hii? Umeona hii?
Eh bwana.
Umeona hii?
Yani
Bwana, mimi mke wangu akaniambiaje, mume wangu kuanzia leo sitaki maji aina yoyote. Naomba GSM. Mungu shahidi. Kama nyumbani hamna katoni tatu za GSM.
tajiri ana baya.
Ana baya.
Eh bwana, nimevaa jezi ya tajiri, jezi ya Yanga Afrika.
Tushie kidogo, tushie kidogo.
Sawa.
Tushie kidogo, kidogo, kidogo.
Alafu
Wananchi hao wamepiga chasi wanakunywa maji. Bana, zungumza na watu kuhusu jezi hii.
Eh bana, hii jezi ya see. Sijawahi kupata kuona. Hii jezi ni hatari. Huyu jamaa hajawahi kufeli. Huyu jamaa hajawahi kufeli. Huyu Sheria Ngowi hajawahi kufeli.
Yaani huyu kila siku anatufanya sisi wana Yanga tuwe na raha. Ikija jezi, na ndio maana tunakuja mapema sana. Tukisikia tu jezi bana leo imetoka, yaani lazima tufike Jangwani haraka. Na mimi ni mtu wa pili kuipata hii jezi ya Yanga Afrika.
Kila laheri baba. Maida,
Asante sana.
Niambie Alwatan.
tumalizie hapa. Zungumza na wananchi kuhusu uzi uliouvaa na umeuchagua uzi wenyewe kweli kweli.
Nashukuru sana. Katika vitu ambavyo wananchi walikuwa wafahamu ni kwamba huu uzi umetengenezwa na pamba maalum kutoka Tanzania hapa hapa kutoka mkoani Mwanza. Umeunganishwa na hariri. Umeshanielewa eh? Kwa moja kwa moja ni kwamba inarudisha nyota ambayo imefifia, inarudisha mpenzi aliyepotea, na vile vile nishapigiwa simu hapa. Tulikuwa tumeachana siku nyingi, sasa hivi wanasumbua sana mic kwa sababu ya uzi kama huu.
Maex anasumbua.
Kwa hiyo niseme tu kwamba katika moja kati ya vitu ambavyo Sheria Ngowi anaendelea kutoa ile consistency, basi ni kwenye masuala haya. Unajua ni lazima moja kutofautisha kati ya uzi wa mashindano makubwa na ule uzi wa kwenda kwenye kitchen party.
Hayo ndio maneno ambayo anazungumza wananchi hapa makao makuu ya klabu Jangwani baada ya kupata jezi zao, na wengine wanaendelea kununua jezi kama ambavyo unaweza kutazama. Utaratibu ni mwepesi kabisa, fika hapa makao makuu Jangwani na foleni ndo zinaelekea kuisha kwa ajili ya kuweza kuchukua jezi yao. Na ukitoka hapa sasa, pembeni utakutana na tickets za mchezo wetu wa tarehe 26 kwenda kucheza dhidi ya Al Hilal pale Benjamin Mkapa. Unachukua pia tiketi yako na jezi yako, maisha yanakwenda safi, mambo yanakuwa bulbul. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduko, mwenzangu ni William Hazel Shemoka. Mpaka wakati mwingine, bye bye.